Hiki ni kijiji cha Luasi, eneo la Mwera katika kaunti ya Kakamega. Masaibu ya Naomi Khatenge yalianza mwaka 2005 wakati mguu wake ulianza kuonyesha dalili ambazo si za kawaida.
Huyu mtoto wangu kuanza kugonjeka alianza 2005, na nikatembea naye Malava, Kakamega, wakiniambia tu anatakikana afanyiwe operation. Sasa nilienda Malava wakaniambia niende mpaka Busia. Vile nilienda Busia wakanipeleka mpaka Nyabondo. Vile nilifika Nyabondo wakaniambia mtoto daktari wake hakukuja, nikarudi. Vile nirudi Malava wakaniambia niende mpaka Alves. Sasa pesa ya kuenda Alves sikuwa nayo.
Lakini kwa mazingira hapa ufukara umewakalia kwa miaka mingi, hivyo ikawa vigumu kuweza kuhakikisha kwamba mguu wake Naomi umeweza kupona.
Hata ukiangalia kwa boma yangu sina mbele wala nyuma. Hata kitu chochote chuli yenye naweza uza ndio nianzie tu kwa hii ugonjwa mtoto yangu sina.
Nasikia uchungu, hata baba yangu na mama yangu hawajiwezi. Natamani kuenda shule. Naomba tu hata president, mtu yoyote tu ambaye asitoshee kando anisaidie mguu.
Kama anavyoelezea Naomi, shida zinazomzonga ni kutembea kwa muda mrefu kwa uchungu anaosikia na hata uzito ulioko katika mguu wake wa kulia.
Naumia kwa sababu kutembea mpaka huko kwa barabara nasikia uchungu.
Hata nina huruma sana nikiona mtoto yangu akitembea kama ako hivi.
Kufikia sasa haijulikani ugonjwa huu ni upi, ila ombi lake ni kusaidiwa kwa wahisani baada ya gavana wa Kakamega kumwahidi matibabu wakati wa kampeni zake, jambo ambalo limesalia kuwa ahadi tu.
Gavana Oparanya alinidanganya atanipeleka kwa hospitali. Akasema ati mwezi wa sita. Mwezi wa sita imepita, mimi mguu ndio hiyo imezidi.
Nilifika kwa ofisi ya Oparanya akaniakisha, mama enda nyumbani, kampeni ikiisha nitafanya nini, nitatuma tu mtu atakuja nyumbani ama nipige simu akuja achukue mtoto akupeleke kwa hospitali. Nimengoja mpaka na saa hii sijawahi ona kitu chochote.
Hali hii imewafanya matapeli kuchukulia nafasi kumwadaa kwa kujifanya wasamaria wema na kupata hela, baadaye mchango ukaingia katika mifuko ya matapeli hawa, kama anavyosimulia mama yake.
Watu wanakuja hapa wakinichangia pesa, mmoja akakuja na mtambo akaweka hapa, wakanichangia pesa kwa kaniocho, wakanichangia pesa kwa simu. Hizo pesa tena wakaziblock zikatoka kwa simu. Njia ambayo hiyo pesa ilitoka kwa simu hata mimi sikujua.
Madai yake ni kwa gavana wa Kakamega alimpa ahadi ambayo huenda isitimie, na sasa anaomba msaada kwa yeyote ule amsaidie ili maisha yake yaendelee kama kawaida.
Na naomba tu mtu wa serikali wowote mwenye ako na moyo wa huruma akuja anihurumie tu huyu mtoto yangu anisaidie nitibu.
Natamani kuenda shule. Naomba tu hata president, mtu yoyote tu ambaye asitoshee kando anisaidie mguu. Naumia.
Hata watu ambao walikuwa wanaandikisha kwa hii corona, Sajifa hata hakuandikisha huyu mtoto yangu. Sasa naomba tu serikali mahali popote huko mkuje mnisaidie kwa ugonjwa hii mtoto yangu.
Nikiripotia Straight News, mimi ni Ode Francis.